Lazima tubonge juu ya kitu ili happen Bangladesh. So Bangladesh finally prime minister alibaki ameresign. Ni kama mother fulani jo. Yeah jo. Kali resign jo, alafu kakahepa kakaenda India jo. Unasikia hiyo jo?
Yeah.
Aliresign akiwa India tuseme.
Yeah.
Yeah.
'Cause raha ziliingia nini?
Guy.
State house ya huko jo. Alafu wasona ota Kenya inaweza happen, but kitu I think Bangladesh, if I'm not wrong, the dominant religion ni Islam ama?
Yeah, ni Islam.
So zile raia waga different jo. Unajua sisi, unajua kuna kitu inatu unite jo. Yesu akupatiagi hiyo roho jo. Yesu anafanyanga huko, unajua milk and honey. You guy kwamba unakuja mbinguni kufanya ngono na unakuja mbinguni kunywa maziwa na asali.
Actually,
Maziwa na asali. Haikuwagi inspiring.
Hiyo menu, hiyo
Yeah, I notice jo.
You guys wameamua kuingililia Waras.
menu si rewarding.
Yeah?
Juu Waras ndio wako wana believe in milk and honey.
Si rewarding.
Yeah.
When I die, milk and honey is waiting for I man.
I think mi nikichange Bible saizi naweza ichange design ingine iseme ukidedi heaven unapata kuku imefurahiwa, unajua ni naweza eka some sumptuous foods pale, alafu unapata version nyingine ni madondo chapati.
Yeah.
Yani you guy milk and honey jo, si inspiring jo.
Yeah. Si inspiring.
Hizi raha jo zinaambua utapata sikia hiyo 72 ambayo hazijaiguzwa na mtu yeyote.
Yeah. Eh.
Mioja kile nauliza zitakuwa creamy. Alafu naambiwa yes, that's where you'll find your milk.
Yeah.
And there will be 72 honeys.
Oh, honey pots. Eh?
Yeah. That are milky.
Oh, unataka honey pot.
Yeah.
Na milky.
Yeah, 72 milky honey pots you get.
Eh.
Yeah, ndio kitu.
Alafu chenye hata ukiangalia vile
Juu hata niliona video walikuwa wanaomba kwa protest. Ikifika hiyo idhaa, raya zote zilikuwa zina kneel jo.
Yeah, kule inakuwaga different.
Katikati ya road jo. Zinapiga swala.
Like we'll be right back.
Zinapiga swala. Saa mpaka makarao walikuwa wanaingizia. Juu hawajui zile raya zikimaliza kuomba.
Zitakuja.
Yeah, itakuwa.
Walikuwa wanaingizia, wanaziangalia tu.
Eh. Eh.
Because si unajua vile Islam inakuanga serious.
Eh, ni serious.
Ukijaribu kusumbua Muislamu akiomba anaweza amka. Raya.
Lakini sasa tubonge hizi raya ziliingia. So zishaingia pale kwa hiyo state house. Ule unajua raya kwa kitanda jo. Kanotisi, ule unajua hiyo kitanda unaingia hapo jua mother iko 72 years old. Ama ni 76. You guys unajua hizi ingia, hamwezi toanisha president kama wa Senegal hivi. Raya young hivyo. Alafu muiruke tu kwa kitanda.
Aya, mwezi.
Na iko na mabibi wawili.
Yeah, you guys unaingia kwa ile kitanda. Kwa hii ni nini hii? Hey! Eh? Ian.
Then
Yeah! It's sticky. Bana, kabla raya isikasaila iko inapepetana kwanza. Unaingia kwa ile
Ilikuwa nasema wacha nisherehekee kitanda mara ya mwisho you guy. Alafu unajua raia ya kawaida. Raia ya kawaida yenye inaweza enda mbio, unajua raia ya Senegal inaweza funguka. Nasema umefika wapi? Ngoja wakaribie. Ndege iko sawa. Ya pilot ako tafadhali. Tafadhali your excellency.
Yeah.
Tafadhali your excellency maliza.
Basi raia iko, I'm coming.
Kwanza kuna wawili you guy.
You guy, sema I'm coming, mko confused. What's happening? So mother iko 76 jo. Amehepa, ameishia masaid
Za India.
za India jo. So hapa Kenya kakinuka hivyo, you guy ujipate ndani ya state house kamenuka jo. Yeah, unashinda.
You guy anaenda store, kitu ya kwanza na hit in the store you guy. Tuseme ni kuwa successful nime break in. Unajua store hujui nini Doyen alikuwa ameletewa. Na akiwa away hajapata time ya kufungua. 'Cause cash, I don't think cash iko hiyo area.
Yeah, unacheza jo.
Sahi. I think iko cashless.
Wewe unajua haujui wadosi jo.
Ila inacheza jo. Cheki jo. Nani ofisi ya Ruto wagapi?
Harambee House ama?
Unapata jo umeingia pale state house, una place imeandikwa Harambee House. Kumbe kuna karungu kanaitwa Harambee House. Ni literally Harambee. Kamejaza do. Hapo ndio nani uendaga?
Coffers, eh?
Anaitwa nani? Nick. Uenda anapatiwa do ya nini?
Ni ya offering.
Akina Sudi jo. Umeingia pale jo uko like, hey! Alafu unajua ukipata do huwezi ambia raya. The first thing unaona hivi, unaona do. Okay. First of all, roho inashtuka.
Get,
Unashindwa hii gunia nitatokaje na State House, because ni one thing kuchukua gunia, ni another thing kunini.
Oh. Kutoka na
So the first thing mimi naona hiyo gunia ni kuangalia kama kuna mtu, alafu niende nipate kile kitu ya garbage jo. Pate jo garbage ni grab jo. Pate takataka ya Ruto. You go taka na garbage bag hivi.
Yeah, you get me, hiyo time kaa kuna kitu raya uogopa jo ni mavi jo. You guy jo nimekubali jo niingia pahali jo ni shonde jo nijipake shonde nitoke tu na bag jo. Niko, Ruto has to go. He's going. He's going somewhere, you guy. Cause unatokaje na do pale?
Ah, unaweza toka naye, you guy.
Yeah?
Ah, yeah.
Utadu?
Eh?
Cause raya zikijua una do, you guy protest inaisha, kila mtu anakukujia.
Eh.
Yeah, inaanza ni protest
Eh.
So lazima ujichizishe, I think.
nini? Yeah. Lazima ujichizishe, ujikrekishe
Ah, lakini unajua hiyo do, you guy, hiyo do itachukuliwa tu na zile raya zinawaka hapo.
Mm. Mm.
Eh.
Mm.
Zile raya zinawaka tu State House.
Yeah, ndo watajua kuna Harambee House within State House.
Eh, si unajua wanaweza jua kamenuka. Unajua you guy, unajua wanasikia nduru pale procession way.
Mm.
You guy wanakuta doyen ndio.
Mm.
Wanamwambia wacha kuomba.
Mm.
Wacha kuomba doyen. Unajua doyen na karai inaweza.
Mm.
Yeah.
Eh, unaweza pata Rachel Ruto alikuwa na pray.
Mm.
Doyen wamefika. Doyen wamefika, you guy.
Yeah.
Raia ikitoka hivi, you guy, ni straight kwa safe. Unajua bedroom iko sagi ka safe, you guy.
Mm.
Mm.
Eh, umefinya hizo namba hapo.
Mm.
Kiraya haraka haraka unazigezi.
Mm.
Juu doyen sana sana inaweza kuwa ni 2032. Juu hiyo ndio time anataka kutoka.
Eh.
Unajaribu 2032, you guy.
Oh, 20 combination.
Unaona kamefunguka.
Eh.
You guy unatoka na doo zote zote.
Ah.
Hapa kwa bedroom ya Shalini, you guy.
Eh.
Huwezi kosa.
Mm.
Ukiweka 2027,
Hey, bedroom ya Charlene.
Eh?
2027 haifungui.
Eh?
Ah, 2027 inakataa, inapiga red.
You get but nini bedroom ya Charlene, you guy, napata kale ka OLED kako hapo ka overpriced OLED.
Eh, ka Z series.
'Cause inakuwaga kitu moja. Unajua naweza taka sana kugo through records za State House. 'Cause State House niko sure iko na ma TV zingine, ma 4K zingine hazijuani.
Mm.
Pata jo saizi TCL wako na mpya jo inaitwa C855, you guy.
Mm.
Yeah. Ah, inaitwa nini? 3500 nits, you guy.
Mm.
Alafu mchiki vile TV kama hii anakuanga 6000 to 1 contrast ratio. Eh?
Mm.
Najua yeah, these are jo. Yangu ni infinite.
Acha kuichambua hiyo.
Yangu ni infinite, sawa, contrast ratio.
Eh.
But sasa hii TCL ni 35 million to 1.
Huh.
Juke unapata jo kale kamseka supplier ka State House kameenda kakauliza hii ni pesa ngapi? Kakaambiwa it's retailing for 170,000.
Mm.
65 inch alafu ni QLED. Alafu saizi QLED ya TCL nasema QLED Pro.
Mm.
QLED Pro. Okay, ongeza zero hapo mwisho.
Mm.
Zero wapi? Mwisho. You guy unapata ni 1.7 million.
Ah, you get.
You guy unajua inakuwaga hivyo?
Yeah. Hata si hivyo, maybe anaangalia specs unasikia 35 million to 1.
Yeah, jo. Mm.
You go, okay, that's the price.
That's the price. You guy kuibia Israel uibiaga gava design ingine inakuwaga scary.
Yeah. Mm.
Unapata like mi saizi niamke tu niambe like Mwafrika, from now henceforth you are the official State House TV nini supplier. You guy unaenda tu naambia wife tu, oh, we are rich.
Mm.
We are rich. Hapo guy unajua tuna supply hizo TV tunazileta na manifest.